Rasmi William Samoei Ruto anakuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Kenya baada ya kuapishwa katika uwanja wa Kasarani siku hii ya leo, ambapo uapisho huo ulihudhuriwa na marais wa nchi mbalimbali za Afrika na mabalozi wa mataifa mbalimbali na wageni wa heshima mbele ya maelfu ya Wakenya waliofika katika uwanja huo wa Kasarani. William Ruto anachukua nafasi hii kutoka kwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliyemaliza muda wake kuiongoza nchi ya Kenya. Na hivi ndivyo Rais William Ruto anamtambulisha Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uapisho huo uliofanyika katika uwanja wa Kasarani, Nairobi nchini Kenya.
Tafadhali nawaomba vile vile nimkaribishe mama wetu, shangazi wa East Africa, Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Tanzania. Karibu sana mama wetu.
Mpya. Nataka niwaambie ndugu zetu wa Kenya, kama kuna zawadi mlioitoa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka huu ni zawadi ya amani mlioiweka katika uchaguzi. Tunawashukuru sana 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 kwa zawadi hiyo muhimu. Ndugu zangu wa Kenya, uchaguzi umemalizika. Sasa ni kujenga taifa la Kenya. Na hapa niungane na walioimba hapa kwamba wananchi wote wa Kenya sasa mshikane mikono kuijenga Kenya. Mwisho, kama dada, nitumie fursa hii kuihakikishia Kenya dhamira yetu ya dhati ya kufanya kazi kwa kushirikiana kwa karibu zaidi katika kuleta maendeleo ya pamoja ya kijamii na kiuchumi baina ya nchi zetu, lakini na ukanda wote wa Afrika Mashariki. Namwomba Mwenyezi Mungu amwezeshe ndugu yetu Ruto pamoja na serikali atakayoiunda, awatie nguvu ili waweze kutumikia vyema nchi hii katika kiwango kinachotarajiwa na wananchi wa Kenya. Mwisho kabisa, nimwombe Mwenyezi Mungu aibariki Kenya, Mwenyezi Mungu aibariki Afrika Mashariki, na asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante sana.
Kwa habari mbalimbali usisahau kusubscribe kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Celeb Africa TV.